Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, bila shaka hii ni fursa adhim kabisa ya kuwapa taarifa Waislamu wote na hata wale ambao si Waislamu juu ya jambo kubwa na muhimu sana ambalo linakuja kufanyika mnamo tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2022 katika ukumbi wa PTA pale Sabasaba Maonyesho. Kutakuwa na dibeti kubwa kabisa ambayo bila shaka italeta matunda mazuri kabisa katika dini yetu tukufu hii ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwalinganie Waislamu na tuwalinganie pia wale ambao si Waislamu ili waweze kuiona haki. Na ndiyo maana hata ukitazama katika Suratul Kafirun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, anamwambia qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Mtume, kuwaambia wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka Bwana Mtume awaambie, na hii inaitwa amrun, ni amri ambayo bila shaka amrul fardi qasduhu al-umum, yani ni amri ambayo imekwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin, lakini makasidi yake ni kwa Waislamu wote ambao tumemsoma Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuwafikishie ujumbe walio Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu. Aya ya mwisho kabisa katika sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume awaambie lakum dinukum waliya din. Kwa nini maneno haya yamekuja katika hali ya namna hii? Tunaposema lakum dinukum, kwa maana nyinyi mna muongozo wa dini yenu ambao bila shaka kwa muongozo huo ni hasara kwenu, waliya dini, na mimi nina dini ambayo bila shaka muongozo wa dini yangu ni faida kwangu pamoja nanyi, kama mtapata fursa ya kuyasikiliza Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaja waliya dini, ikawa haina alifu na lam. Ni kwa sababu hiyo, kwa maana ya kwamba inaonyesha wazi kabisa ya kwamba Waislamu tumepewa fursa ya kukaa na wasio Waislamu, kwa sababu kwa kuwa dini ya mwisho haina alifu na lam, maana yake ni dalili na ishara ya kwamba walio nje ya Uislamu wanakaribishwa kwa hoja zilizokuwa nzuri, wanakaribishwa kwa maneno yaliokuwa mazuri, lakini kadhalika wanakaribishwa kwa kuonyeshwa haki hata kupitia katika vitabu vyao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo debate kubwa kabisa hii, tunakuomba ndugu yangu, chukua ujumbe huu usambaze kila mahala, ili siku hiyo tuwe watu wengi kabisa. Lakini jambo la msingi ni kuwezesha suala hili. Suala hili ni muhimu sana sana sana. Unajua, katika kanuni za kisheria kuna kanuni nasema, fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa alwajib. Kuna kanuni ambayo nasema kitu ambacho bila hicho kitu kupatikana kwake wajibu hauwezi kutimia, basi nacho kitu hicho kinasimama katika sehemu kuwa wajibu. Kwa nini? Maana yake ikiwa tunahitaji kuwaita Wakristo maana na watu wasio na dini na Waislamu kwa ujumla tukutane pale PTA, lakini kuna gharama ambayo gharama hiyo ndiyo itapelekea watu tuweze kukutana nao hapo, kwa maana kulipiwa ukumbi ule pamoja na watu waweze kupata chakula na kinywaji. Ikiwa hivi vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyofanikisha ili tuweze kulifanya suala hili la debate na kutoa ilmu iliyokuwa kubwa, ikiwa ni vinavyoambatana katika Kufanikisha jambo hilo ambalo jambo la kufikisha ni wajibu, ila kuna vinavyoambatana navyo, basi kwa kanuni ya kisheria inasema fahuwa alwajib, ndio anasema fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, basi kitu ambacho hakuwezi kutimia ule wajibu wa kufikishiana lazima kipatikane kwanza kitu hicho, basi nacho kinabadilika na kuwa wajibu wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo, ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, namba za UWAKTA kwa maana Umoja wa Wahadhiri Tanzania ndio hizo unaziona, basi fanya haraka nawe uingie katika kheri hii. Bila shaka man dalla ala alkhairi kafaili, mwenye kuijulisha kheri ni kama mtu aliyoifanya kheri biidhnillah. Bila kusahau tarehe 13 mwezi wa 3 2022 PTA, wewe ndio ambaye utakayewezesha hili, nasi pia tutasimama imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilmu kubwa itapatikana, maarifa makubwa yatapatikana, na tutavuna watu kuingia katika dini ya Kiislamu. Nikimalizia kwa mfano mmoja tu, baada ya debate iliyofanyika katika kanisa la Wasabato, kuna watu walikuwa wanatupigia simu sana, na mpaka majuzi kuna mtu mmoja amenipigia simu kutoka katika ardhi ya Kenya, anasema yeye amekwenda kusoma Nigeria na ana kanisa kubwa pale mjini Nairobi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anasema kila ninapofuatilia kuitazama debate ile najikuta natamani kuingia katika dini ya Kiislamu. Tunaamini kama zitapatikana debate mbili tatu na kuendelea kama za namna hii, Mwenyezi Mungu atajalia moyo yani atajalia hidaya katika moyo wa huyu ambaye ni Mkristo na ameusomea Ukristo, lakini kadhalika kaenda mpaka Nigeria na ana kanisa kubwa pale katika ardhi ya Nairobi. Bila shaka anakaribia kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Hebu vuta picha sasa, leo iwe wewe ndiyo chanzo cha mtu huyu baada ya kufuatilia debate hii ikawa ndiyo chanzo cha kuingia katika Uislamu. Unajua walio nyuma yake ni wangapi nao wataingia katika dini tukufu ya Kiislamu? Bila shaka kuna fursa ya msingi sana kuchukua juhudi za maksudi kabisa ili jambo hili liweze kutimia biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.